Hey, my amazing people. Because Shosaha deals with girlchild, whether you are a widow, a single mother, or a lady, we know many a times most of us want to enter into marriages. So today we are going to talk about these marriages. Some people fear marriages and some people want to enter into marriage, and there are those that have gone out of marriages. What is your take about marriage? Girls about and what they think about marriage. So my sister, welcome and tell us what you can say about marriage. Karibu sana, utuambie unaweza sema nini kuhusu ndoa.
Yeah.
Karibia.
Mimi naitwa Chebe na kusema kwa mambo na ndoa si rahisi. Wenye wanataka waingie, wanaweza ingia lakini kule si rahisi. Unaweza kuwa uko na mzee hapo lakini hakuprovidii chenye unataka. So ukitaka kuingia pale, kuja ukiwa umejipanga kwa hii maisha ya saa hii. Unafaa uwe na kitu yako ya kukusaidia kwa maisha. Manake ukiuliza hata ununuliwe hiyo nguo ni ngumu. Huwezi pata, unaambiwa sasa ndanunua nguo ama ndanunua unga. Unaona ukitaka ukitamani kitu mzuri pale nje, huwezi pata. Kwa nini? Kwa kuwa mtu mwenye unamtegemea atakwambia. Ningewaambia tu, mkiingia kwenye ndoa muwe mmejipanga. Mtu asiingie tu akijua, naenda pale naenda kutegemea mtu. Kama mimi saa hii najifunza kitu yenye itanisaidia. Manake nimeingia huko, nimeonja pale si kuzuri. Saa hii kutegemea mtu naye ni si kuzuri. So, kule kwenye ndoa, karibuni lakini si pazuri pale.
Asante sana. So wewe ni single mother ama wewe uliingia kwa kina ndoa na ukatoka kama bado haujapata mtoto?
Mimi bado niko pale lakini ni ngumu.
O, uko kwa kina ndoa. Kwa hiyo Mungu atengeneze na tufanye bidii.
Naomba hivyo. Amen.
Ni kweli wanaume pia huchoka.
Wanaume huchoka tena huchoka sana.
Kwa hivyo ukitaka nipatie leo, kesho, kesho kutwa, inafaa tukue. Kwa hivyo wewe umesema mwanamke ingia kwa ndoa, ujue ni ngumu lakini uwe na kazi.
Uwe umejipanga.
Ndio maana ukaingia Shosaha upate maarifa. Asante sana. Haya, dadangu, unaweza karibia pia utueleze kidogo tu kuhusu kwa kina ndoa. Tamkaribisha dada mwingine pia atueleze yeye kwa kina ndoa anafikiria nini, ameingia ama hajaingia ama anatamani kuingia. Kwa hivyo dadangu, karibu, tuambie jina lako na utuambie maoni yako.
Asante. Kwa majina ni Precious Nyamvula. Mimi kwa kina ndoa sijaingia, lakini natamani. Ni vile naogopa kidogo.
Unaogopa nini hasa? Unaogopa nini?
Sababu niko na marafiki zangu wenye wananiambia some challenges they are facing, mpaka unaona, naweza ingia ukapata yale yale. Lakini mkono huu mwingine pia unaangalia, unafikiria, unasema yes, hata kama hakuna mahali kwenye hakuna challenge, hata nje pia kuna challenge. Lakini sasa najiambia, as long as mom pengine aliweza, hata mimi naweza nikajaribu. Na ndo najaribu kama naweza nikaingia.
Je, kuna wale uliwaona wamefaulu katika ndoa?
Kuna wenye nimeona, mfano hata ni mamangu mwenyewe.
Haya, na sasa kama mamako aliweza kakaa, muulize mama, majaribu yale naweza kuyapambana nao vipi ili niweze kukimu ndoa yangu. Na utakapopata ndoa yako iweze kuwa sawa. Kuna mwingine angependa kuongelea swala hili kabla nimalize?
Yule pale mdada mwenye ameingia na ako kwa ndoa changa sahii.
Dadangu karibu. Karibu dadangu, njoo tueleze unaweza kutuambia nini kuhusu ndoa.
Kuja hapo uongelee ndoa.
Asante sana dada. Haya, nitaita dada mwingine pia atueleze kuhusu kwa kina ndoa. Karibu dada.
Asante.
Unaweza kutuambia nini kuhusu kwa kina ndoa? Maana kuna wadogo wengine, wasichana wadogo wanaona huko ndio kuna suluhisho. Kama wewe unaweza waambia nini? Umewahi kuingia kwa kina ndoa ama umewahi jaribu ama nini?
Mi nishaingia na kule kwa kina ndoa si kuzuri kabisa.
Uliingia kama una miaka mingapi kama hautaogopa kusema?
Niliingia nikiwa na miaka 11, alafu kwa sasa na miaka 15.
Kwa hiyo nini kilikupeleka kwa kina ndoa wakati huo? Shida ilitokea wapi? Shida ilikuwa nini ikabidi wewe upate ndoa wakati kama huo?
Mi nilidanganywa. Si waelewa, si watoto wa kike watoto wadogo. Ukishaona mwanaume hapo amekununulia kitu, wewe mwenyewe ukasema hapa naona nitatunza vizuri.
Peer pressure. Peer pressure.
Lakini sasa ukishaingia kule, shida zinaanza.
Sasa ningependa uweze kuongelesha hawa wasichana wadogo. Kuna wasichana ambao kwa huo umri uliolewa kuanzia mwaka 11 mpaka miaka 18. Wao wanadanganywa sana na wanaume na wanaona huko ndiko kuna suluhisho. Kama wewe ambao uliingia na miaka 11 ukaondoka, unaweza kuambia nini? Wafanye nini? Ama unaweza kuwa advice aje? Mawaidha yako ni yapi kwa watu kama hao? Songa karibu usikike vizuri.
Kwangu mimi, wasichana wadogo kama mimi, msijaribu kabisa kuingia kina ndoa. Si kuzuri. Mimi nilibahatika, sikutoka na mtoto. Lakini hata kwa leo najutia kwa nini nilijiingiza kule. Maana niliharibu maisha yangu kabisa, sikusoma, sasa niko hapa. Najaribu kufanya kila kitu ili nisaidie wazazi wangu. Sasa kule si kuzuri kabisa, hata msijaribu.
Asante sana dada. Kwa hiyo umeingia hapa, Shosaha inakusimamia kila kitu ama?
Shosaha inanisimamia kila kitu.
Kwa hivyo unaweza kuambia nini Shosaha?
Mimi naweza kumshukuru sana Madam Lynn, alinichukua, alinitoa kule baada nimetoka kina ndoa, nilikuwa sina mwelekeo. Lakini nikampata yeye, ambaye alinisaidia kufika hapa. Amenipa ujuzi ambao nikitoka hapo nje sahii napata pesa yangu. Namshukuru tu sana Madam Lynn, abarikiwe sana.
Barikiwa Madam Lynn wetu, CEO wetu wa Shosaha Triple Palace Salon and Training. Nilivyowaambia, Shosaha ni akina mama, akina dada wajane na wale ambao wanajihisi kana kwamba hawawezi na wale single mother. See, you know I'm a single mother. You don't you know? I'm a single mother. Nashukuru Mungu sana niko hapa leo, naweza kuambia kuhusu Shosaha na kuhusu kwa kina ndoa. Mimi sijaingia kwa kina ndoa. Ila mimi pia naweza sema niko na uoga kidogo, ila tunajua Biblia inasema ndoa imebarikiwa. Kwa hiyo akina dada wa mama, ndoa zina changamoto. Walioishi wanalia. Sisi ambao tuko huku nje tunataka kufanya nini? Kuingia kwa kina ndoa. Si vibaya kuingia kwa kina ndoa, ila ningeomba kila mtu awe na kitu. Maana leo nikiweza kuulizwa shida ya kwa kina ndoa ni nini, naweza sema ni fedha. Wakati unapotaka kumwekea mwanamume, mwanzo asaha wanaume wetu wa leo. Umwambie baby hakuna chumvi, baby hakuna maziwa, baby sijui renti. Atapata mwanamke mwingine ambaye amejitahidi, amekuwa na hela zake, atakuacha hapo na watoto wake. Yaani mwanaume anakuacha na watoto wake, baadhi, si wote. Wanaume wengi watakuacha na watoto wao, maana amepata mwanamke kule nje ambaye anaweza kumlisha. Yaani wameogopa majukumu yao. Kwa hiyo dada, kabla uingie kwa kina ndoa, kwa kina ndoa si suluhisho ya shida zako. Usiingie maana dada zako wameolewa, usiingie maana umri umeenda. Ingia maana uko tayari kuingia na uko sahihi. Na kama wewe ni mtu ambaye yuko hapa nje hauoni mwelekeo, njoo Shosaha ufundishwe, maana tunaambiwa kitu cha mkono ni muhimu kuliko kuwa bure. Yaani kama unajua kusonga, kutengeneza, kufanyia watu massage, kila kitu, uko na ujuzi wako, basi nani atakushika? Mume akikuletea he, mwambie baby, niko na hela zangu, tutanunua hivi. Wewe unataka kupelekwa kwa nyumba kubwa, hauna hela, atakwambia tuishi hapa kwa single. Hauko sawa. Kwa hivyo itafanya nini? Ndoa itaharibika. Ila tujue si wote ndoa ni mzuri. Kwa kina ndoa ni mzuri. Mama yetu, unaweza sema nini kuhusu kwa kina ndoa?
Kina ndoa ni kubaya, usijaribu kuenda huko.
Kama hawana pesa.
Kama hamna pesa, jitafutie pesa yako kwanza, uende huko kama uko sawa.
Kwa hiyo kwa kina ndoa ni kubaya kama hauna hela, lakini kwa kina ndoa ni kuzuri kama una hela. Mungu atubariki akina dada. Asanteni, msubscribe, mlike na karibuni sana Shosaha Triple Parlor Salon and Training, upate ujuzi wa bure. Mungu akubariki.